Baada ya kutamatika kwa mashindano ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 na kushuhudia klabu ya soka ya Mtibwa Sukari ikinyakua ubingwa huo kwa mara ya 5 mfululizo, na baada ya hapo mengi yalizungumzwa ikiwemo nyota kinda wa klabu hiyo Athumani Makambo JR ambaye alimaliza mfungaji bora katika mashindano hayo ya vijana, kwamba kuna baadhi ya vilabu vinaitaka saini yake, lakini pia mengi kuhusiana na Mtibwa Sukari. Tunafahamu hivi sasa ni kipindi cha pre-season, wapi anakwenda kuweka kambi, vipi swala la usajili, pia na kocha ambaye atakinoa kikosi hicho cha Mtibwa Sukari kuelekea msimu mpya wa mashindano. Hali hii imenifanya nimtafute msemaji wa kikosi hicho cha Mtibwa Sukari Tobias Kifaru kwa njia ya simu, na amenieleza yote haya ambayo watu wanatamani kuyajua. Nikukumbushe, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Dhamini wetu ni Bopak Movies and Series ambao hawa wanapatikana Dar es Salaam Kinondoni studio, pamoja na Sinza madukani, kule Mwanza mtaa wa Ghana, pamoja na Dodoma. Unajipatia chimbo hili na unapata movie za kijanja. Lakini pia K4S Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi Tanzania. Unajihakikishia ulinzi bora na wenye usalama pale ambapo utaamua kufanya kazi na K4S Security. Lakini vipi kuhusiana na wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Uturuki, Dubai na Marekani kuja hapa nchini kwetu Tanzania? Hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Safirisha mizigo kupitia Silent Ocean ili uweze kuipata kwa uharaka na gharama nafuu zaidi. Tobias Kifaru, semaji la Mtibwa Sukari. Bwana, uhali gani hapo Morogoro?
Morogoro tupo salama bwana, si tunaishi vijijini sana, kutoka mji kasoro bahari kilomita 110 unapofika mji wa Morogoro Msamvu, unasema nakwenda Mtibwa kwa wakatamiwa, basi itakuwa lazimu kufunga safari ndefu kufika wilaya ya Mvomero, kufika wilaya ya Mvomero tarafa Turiani,
Ndio.
kata Mtibwa, huku kwenye mashamba ya miwa kilomita 110 ambako tupo. Kwa hiyo niseme tu kumepambazuka vizuri, hakika tupo na shamla shamla nyingi sana za kuona ambapo vijana wetu wamefanya kazi nzuri. Ubingwa wa ligi kuu ya vijana nchini wameuleta huku kwenye mashamba kwetu. Ni heshima, pamoja na kwamba tuko kijijini sana sana, lakini bado wanasema jogoo wa kijijini anawika mjini. Sasa
Na hii semaji ndio kubwa hasa, vijana wenu wamekuwa na ubora sana katika mashindano haya. Mmechukua mara 5 mfululizo hivi sasa, na kabla ya hapa mlisema mnafata kombe lenu, yani mlijiamini kabla mashindano yenyewe kuanza. Nini siri semaji, vijana wenu wanakuwa bora sana, mnafikia hatua ya kuwabwaga vigogo wa soka hapa nchini?
Kama tulivyosema mwanzo kabisa kwamba tunatua Dar es Salaam kwenye michuano ya ligi kuu ya vijana na tunakuja kuchukua kombe letu kwa mara ya 5, na imekuwa hivyo. Tumesema mwanzo na imekuwa hivyo. Tukiangalia uwezo tulionao ni mkubwa, kwenye soka vijana nchini Tanzania. Tumefanya uwekezaji mkubwa mno, na hii inatupa jeuri kwamba popote tunapotaka kufanya jambo letu hakuna kutuzuia kwenye ligi kuu ya vijana. Tumefanya uwekezaji, tunalea vijana kwa muda mrefu, miaka 3, 4, 5. Hao ambao wamefanikiwa kutoa ubingwa wa msimu huu wa 5, wengi wao wanaondoka, tunawapandisha. Na kuna under 17 ambao wapo na wanapanda sasa kucheza kikosi cha ile miaka 18, 19 mpaka 20.
Okay.
Tuna magrupu matatu, tuna under 17, under 20 na ile senior ambayo inashiriki ligi kuu. Kwa hiyo wale ambao wanatoka under 17 sasa watakuja kucheza msimu ujao ligi ya vijana under 20, na wale ambao wamefikia umri sasa na kwenda miaka 20, wale tunawapandisha sasa kucheza klabu yetu senior. Tu tumefanya uwekezaji kwa lengo la kwamba tunataka kupata vijana wazuri ambao taifa hili nalo waone kwamba Mtibwa na mchango mkubwa wa kutengeneza vijana. Vijana hao baadaye wanakuwa wachezaji wazuri wa vilabu vya ligi kuu na timu ya taifa ya Tanzania. Itajivunia wapi timu ya taifa ya Tanzania bila sisi kutengeneza vijana? Ukiangalia mfumo wa sasa hivi vilabu vingi nchini Tanzania kwenye ligi kuu wanachukua wachezaji wa kigeni wengi, wanajaza nchini. Hawa ambao leo tunataka kuwatumia kwenye timu ya taifa, na hawa wanaokuja wageni ndio wanapata nafasi kubwa ya kucheza ligi yetu ya NBC. Sasa utapataje vijana? Lazima sisi Mtibwa tunatengeneza ili tuchangie pato la vijana wengi kuwa wazuri kwenye serikali hii, ili waweze baadaye wawe nyota na kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania.
Hilo limekaa sawa semaji. Uliposema kwamba kuna vijana wengine mnawaandaa kutoka chini kabla ya hawa wengine kupanda senior team, inasemekana kwamba mna combination nzuri na Moro Kids na vijana wengi mnawachukua kule. Tuweke sawa semaji, nyinyi na Moro Kids mahusiano yenu yapoje, na ni kweli vijana wengi mnawatoa Moro Kids?
Niseme nchi nzima hii tunawatoa sehemu mbalimbali, na watu wanajua hii ni sehemu ambapo ukifika Mtibwa umefika sehemu salama, sababu hatuhitaji gharama yoyote kama mzazi. Ukifanikiwa na kijana wako ukionekana akipata nafasi, basi hiyo ni mali ya Mtibwa. Atapata mshahara, atapata malazi, atapata chakula asubuhi, mchana, jioni. Utakaa hata miaka 10 ndani ya Mtibwa, tutakutengeneza. Hata uwe namna gani utaiva, baadaye utaonekana bora. Kwa hiyo sio Moro Kids, ni sehemu zote. Na wao Moro Kids na sehemu nyingine wanaona hata wametengeneza sehemu hawa vijana ya kutokea, ngoja tuombe Mtibwa. Sisi tunawachukua, wanakuja, lakini wanachukua miaka 3 4, baadaye wanakuwa bora. Hawa ambao leo wanasema wanapeperusha vema kuhakikisha wanatoa ubingwa wa ligi kuu ya vijana.
Semaji Tobias Kifaru, mchezaji wenu Athumani Makambo JR pia amechukua tuzo ya mfungaji bora. Mnajivunia kwa kiasi gani na hali yake ipoje huko Mtibwa, amini huko Morogoro?
Niseme ni faraja, sababu ukiangalia si Makambo tu waliochukua Chasambi,
Goalkeeper pia.
Toba, ni heshima kubwa sana kwetu. Hii imedhihirisha kwamba ubora na discipline ya wachezaji wetu, kujitambua, na hii inatokana na malezi ambayo wanayapata ndani ya mashamba
Okay, sawa sawa. Na kuna tetesi semaji, ili utatuwekea sawa. Kuna tetesi zinasema kwamba Athumani Makambo JR kwa kiwango alichokionyesha kuna timu nyingi sana zinamuinda za wakubwa, na wengine wamefikia kusema kwamba hadi vigogo wa Kariakoo wameanza kuleta ofa hapo. Hili lipoje semaji?
bado. Lakini ninaamini uwezo alioonyesha Makambo ni kijana ambaye kwa umbile lake kama anapata mtu sahihi, mtu mzuri, inawezekana Makambo akawa bora sana kwenye ligi kuu ya Tanzania, na tayari inawezekana hata taifa likamtumia uwezo alionao, umbile alionao, na ile maeneo yale 18 Makambo akikaa ni mwepesi kuchungulia, kuharibu nyavu za timu pinzani. Kwa hiyo ni mtu makini sana, na niseme watu imekuwa gumzo sana kwa Athumani Masumbuko Makambo kutokana na uwezo alioonyesha katika michuano ya ligi kuu ya vijana. Na stahili vilabu kumgombo kuanza tetesi za kumuinda vilabu kadhaa nchini. Naamini hili litakuwepo, halipingiki, lakini bado tutaendelea kuongea naye, bado tutahitaji kuongea naye, tumpe elimu. Kwenda huko sana sana anaweza karibu kipaji chake. Bado tutahitaji sisi tumtumie kwenye timu yetu senior pole pole, atachezeshwa dakika 10, baadaye mechi inayokuja dakika 20, mechi inayokuja atachezeshwa dakika 30, mechi inayokuja atachezeshwa dakika 40, mechi inayokuja dakika 50, mechi zinazofuata dakika 60. Atakuwa pole pole, akipata uzoefu huo anaweza akawa bora. Sasa hivi vilabu mbalimbali vitataka vimchukue, vitamharibu, vitampoteza Makambo. Kwa nini? Bado anahitaji kutengenezwa, apate uzoefu wa ligi kuu ya NBC pole pole. Sisi tunahitaji msimu huu mwalimu naamini atampa nafasi, na akimpa nafasi hawezi akamchezesha dakika zote 90. Anaweza akamchezesha akaanza dakika 10 ametoka, mradi apate ile experience ndani ya kiwanja kupambana kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC. Leo ukimpeleka vilabu vikubwa watataka mtumie dakika zote 90 au vilabu kadhaa, hana uwezo bado mtoto mdogo sana Athumani Masumbuko Makambo, bado anahitaji kuivishwa na sisi wenyewe ambao sehemu ya chuo, bado anahitaji kupata elimu ya nini maana ya kucheza mpira, bado anahitaji kutengeneza. Tutapinga hili kidogo, tutahitaji tuwe naye ili tuweze kumtengeneza awe bora zaidi, taifa lijivunie. Sasa leo ukimpeleka huko kipaji kitakufa, ngapi anakwenda huko?
Wanachukuliwa na muda mfaa amepotea. Tunataka yule kutokana na tumtengeneze pole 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 awe mzuri zaidi, apate uzoefu. Tunataka taifa aweze kutumikia timu ya taifa, lakini ukimpeleka atakaa benchi mwaka mzima, atacheza dakika 5, utampotezea Makambo ule ubora wake. Tuachie wenyewe tumtengeneze, tutampa dakika 10 10 kila mchezo, dakika 20 20 kila mchezo, atapata uzoefu, aonyeshe ubora wake, baadaye atakuwa mchezaji mzuri, hata taifa litajivunia kupitia kwa Athumani Masumbuko Makambo.
Hakika kipaji hakijifichi kwa yule ambaye alimtazama, basi no doubt about Makambo. Tumalizie semaji kwa hili. Hiki tunachokiona kwa under 20 wa Mtibwa Sukari imekuwa ni ngumu kukiona kwa senior team, na mfano mzuri ni last season mmemaliza nafasi ya 10, alama 35. Almanusura muweze kucheza playoff. Kwa nini tunachokiona kwa watoto hatukioni kikifanyika kwa wakubwa, tukaipata Mtibwa Sukari ile ambayo ilifanya makubwa miaka ya nyuma?
Niseme hili tumelibaini, miaka 4 hii haijawa na furaha kwetu. Lazima nikiri, miaka 4 imekuwa miaka ya huzuni sana kwetu, na sio Mtibwa tu, wadau mbalimbali wamekuwa wakiumizwa sana, pressure inapanda, moyo unataka kutoka kwa kile ambacho sisi tumekifanya kwa miaka 4. Lakini yote kwa yote, nadhani Mtibwa ni timu kongwe sana. Ukizungumza kwenye ligi kuu ya NBC, ligi kuu ya bara, Mtibwa imekuwa timu ya tatu kucheza kwa muda mrefu kwenye soka ya Tanzania. Yanga, Simba, Mtibwa, timu ambazo zimecheza muda mrefu sana. Nyingine hizo za miaka zinakuja zinauma za vipindi hivi, na kuja misimu miwili zinapotea, miaka 5 zinapanda tena. Lakini Mtibwa, Yanga, Simba ni timu ambazo zimeleta changamoto kubwa kwenye ligi yetu ya NBC. Tutakaa chini kama uongozi, tutakaa chini tuone namna gani tunarudisha heshima yetu, tunarudisha imani kwa mashabiki wetu nchini. Na naamini hili linafanyiwa kazi na uongozi, kamati kuu ya utendaji. Tuone kipi ambacho kimetumega, kilikuwa kinatumega. Inaumiza vichwa sana. Hili jambo tunalifanyia kazi. Tuko kwenye mchakato wa kumpata mwalimu hivi sasa baada ya uongozi kuachana na Salum Mayanga, na upo kwenye mchakato wa kutafuta mbadala wa Salum Mayanga aweze sasa kuingia ndani ya Mtibwa, aweze kukabidhiwa timu, aweze kuambiwa sasa sajili unavyotaka wewe. Sisi tutavunja benki zote Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha yule ambaye unamtaka tunampata. Ndio mipango iliyopo hivi sasa. Nadhani juma hili, mwishoni mwa juma, tutafikia mahala tutatamka yule ambaye atakuwa amependekezwa na kamati ya utendaji kwamba huyu sasa ndio chifu ambaye atasimamia benchi ya ufundi la klabu ya soka ya Mtibwa. Baada ya hapo tutaanza masuala ya kutengeneza timu sasa kwa ajili ya msimu ujao. Tunategemea kufanya makubwa kurejesha nguvu, imani kwa wadau wetu.
Na kwa upande wa pre-season hapo itakuwaje sasa?
Sisi tunakaa kwenye mashamba ya miwa, tutasalia. Kambi yetu ni kwenye mashamba. Tuna eneo zuri sana ambalo hata uende Ulaya huwezi kupata eneo bora kama hili. Hatuoni kutoka ndani ya nchi yetu. Tutabaki kwenye mashamba yetu, tutapata muda mzuri sana. Unajua, nikwambie siri moja, wenzetu wanakwenda sana huko wapi wapi wapi, wana shida sehemu za mazoezi. Sasa lazima wakimbilie kule Ulaya. Sisi tuna sehemu kubwa sana, maeneo mazuri, usipate maeneo hata Ulaya unakokwenda. Kwa hiyo sisi tutasalia tutengeneze kambi yetu bora kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu ya NBC.
Kwa hiyo semaji, unaamini mbaki mashambani ni bora zaidi kuliko ambaye anaenda Ulaya?
Niseme ni eneo zuri, eneo bora sana sana kuliko klabu yoyote nchini Tanzania.
Asante sana semaji, tumalizie kwa hili, tutegemee nini kwa Mtibwa msimu unaokuja ya wakubwa pamoja na hii under 20? Kwa under 20 dozi ni ile ile.
Kwanza niseme sielewi kwa nini bado tunaendelea kucheza ile mishindano, kwa sababu hatuna upinzani. Tunataka tupate upinzani. Sasa kwenye ligi tutaitwa mabingwa mpaka lini sisi? Tutaitwa mabingwa mpaka lini? Hebu vilabu vingine, hebu viamke navyo, vilete upinzani kwenye ligi ya vijana.
Sisi tunaonekana kila wakati watu watatuchoka kutuita mabingwa mara zote kaka. Nao wapambane waitwe mabingwa. Kwa hiyo mimi niwaalike wajiandae, tuone upinzani. Sasa hivi mtaita Mtibwa Mtibwa, mtasema Mtibwa labda mnaanza kukimbilia wachezaji wakubwa, kumbe uwekezaji wetu sisi hatutumii pesa za bakuli kuendesha timu. Tunaweka vijana, tunawalipa chakula nini. Nchi hakuna mfano kama Mtibwa kuweza kuwaweka vijana 70 au 100, kuwapa chakula na huduma zote za kijamii. Ngumu sana kwa nchi, ni gharama kubwa sana. Mimi nipongeze sana uongozi wa kiwanda cha sukari Mtibwa ambao ndio wamiliki wa klabu ya soka Mtibwa kwa kukubali kubeba mzigo mzito, na mzigo huu mimi niseme taifa lazima lijivunie kupitia klabu ya soka ya Mtibwa. Wanatengeneza, wanachangia kuwapata nyota wazuri ambao kesho, kesho kutwa, leo wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa. Bila Mtibwa ungewajua kina Dickson Job, bila Mtibwa Kibwana Shomari, Abdultalibu Msheri, Kibabage, wengi kina Shiza Hassan Kesi. Memory imenipotea, lakini na watu naweza kusema masaa 10 nikatamka wachezaji ambao wamepita Mtibwa na wamepata mafanikio makubwa. Hii ndio Mtibwa, hiki ndicho chuo. Tutapambana, tutaendelea kufanya mipango hiyo, ila naomba vilabu na waige Mtibwa ili tuone ligi yenye ushindani. Sisi tunapokwenda kucheza tunapiga piga tu, mwisho tatuona sisi tunatumia vitu ambavyo vifaa, wasema oh, wakubwa wafanya nini, kumbe uwekezaji wanakaa muda mrefu, wanafanya mechi za kirafiki nyingi, kwa hiyo ile inawajenga. Kwa hiyo unapokuja umeweka kambi yako wiki mbili, utamfunga Mtibwa, utakula 3 5, utaondoka huko. Na kweli wanashangaa, wamechanganyikiwa kweli kweli. Mimi niwatake wakae chini, tutengeneze vilabu vya ligi ya vijana, uwe vijana wazuri, tuwekeze, tuone ligi kuu ikienda vizuri ya vijana, sio Mtibwa kila wakati. Sisi tunachoka kubeba kombe na wao wabebe kaka.
Bwana Tobias Kifaru, nakushukuru sana bwana.
Asante.
Karibu sana Mpenja TV.
Asante.
Haya. Bila shaka umeweza kumsikia Tobias Kifaru akizungumza na kutoa ufafanuzi juu ya yale yote ambayo ulitamani kuyajua kutokana na kumalizika kwa ligi ya vijana, kuwaniwa kwa saini ya kinda, lakini pia na masuala ya usajili wa klabu ya Mtibwa Sukari. Ameyafafanua kwa uzuri uturi. Nikukumbushe pia tunapewa nguvu na Bopak Latest Movies and Series. Hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio Dar es Salaam, lakini pia Mwanza pamoja na Dodoma unajipatia movie kali na za kijanja. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Hadi wakati mwingine.